Ni kwenye fainali za mchezo wa drafti zilizopewa nguvu na mbunge wa Sengerema Hamis Tabasamu, ambapo wadau na vinara wa mchezo huu wanasema ni wakati wa kupandisha thamani mchezo huo.
Naomba serikali ituingize katika mchezo rasmi kama kimataifa, na sisi tuwe tunajiendeleza, angalau tukipata mchezo sehemu wanatuunga mkono, angalau tunainuka mbele.
Wenzetu wana mashirikisho, mfano kama Kenya kuna shirikisho la draft. Kwa hiyo ningependa na sisi viongozi wa wahusika wanaohusika angalau tupate shirikisho letu.
Mbunge wa Sengerema anasema huu ni mwanzo tu na suala hili lazima alifikishe kwenye mamlaka za juu ili waweze kulifanyia kazi na kuupa nguvu mchezo huu.
Mashindano ya Jumuiya ya Madola, badala ya kubeba wachezaji wa draft wanachukua wakimbiaji peke yao na wanakuja hawana medali. Hawa mabingwa wa draft wa nchi hii lazima mimi na uhakika watarudi na medali. Msinyime watu fursa. Kwa hiyo nataka kuiambia nchi na kwenda kumwambia waziri na kwenda kumwambia spika wa bunge, mchezo huu lazima utambulike na nchi, kwa sababu ni mchezo wa ghali duniani na Watanzania wana uwezo, Watanzania wana akili, wanakula samaki.
Kwenye fainali hizi hapa Sengerema mkoani Mwanza, wawakilishi kutoka nchi kadhaa za Afrika wamechuana vikali, huku mshindi wa juu akipata shilingi 500,000.
Tulitengeneza makundi matatu. Kila kundi moja ilikuwa na timu 10. Mshindi namba 1 ana 500,000, mshindi namba 2 ana 300,000, namba 3 ana 100,000, namba 4 ana 50,000.
Kuna mashindano South Africa. Tulikuwa tunaomba kama serikali itushike mkono kwa kutugharamikia passport ili tuweze kwenda kushiriki na kuwakilisha Tanzania upande wa draft.
Mama yetu Samia, mama yetu mpendwa, atambue kwamba Tanzania kuna watu wenye uwezo wa kucheza draft. Sasa angalau aipatie kipaumbele huu mchezo wetu wa draft. Hata ikiwezekana ampatie kwanza huyu mheshimiwa Kangara ka wizara ka michezo ili atujarijari vizuri zaidi. Sisi walogo wa Kete endelee kunguruma na wachezaji wa kimataifa huko wajue kwamba Tanzania kuna mabingwa wa draft.
Kukosekana kwa shirikisho la mchezo huo kunazorotesha jitihada za wadau katika kukuza mchezo huo wa drafti hapa nchini. Dennis Mwasalanga, Star TV, Sengerema, Mwanza.